Katika somo letu la Kiswahili leo tutaangalia kusikiliza na kuongea, mada ndogo ikiwa ni sentensi zenye tamathali za usemi. Na katika hizi tamathali za usemi leo tutaangazia istiara. Kwanza, istiara ni nini? Istiara ni usemi ambao hutumiwa kufananisha mtu au kitu na kiumbe kingine kwa kumuita mtu huyo au kitu hicho jina la kitu kingine kwa madhumuni ya kuvifananisha bila kutumia kifananisho kama tunachotumia katika tashbihi. Kwa hivyo istiari sasa ni nini? Istiari tunaambiwa ni usemi ambao unatumiwa kufananisha. Unatumiwa kufananisha kitu au mtu na kitu kingine au na kiumbe kingine, na kwa kumuita huyo mtu au hicho kitu jina la kitu kingine kwa madhumuni ya kuvifananisha. Kwa hivyo unafananisha vitu viwili hapa. Na wakati unafananisha, unaambiwa hapa hautumii kifananisho kama ambacho kinatumiwa katika tashbihi kama vile tulisema. Kwa hivyo wakati unatumia istiara hautumii hiki kifananisho kama hapa. Kuna mifano ya istiara hapa. Mfano wa kwanza ni chakula hiki ni asali. Chakula hiki ni asali, ambayo hii istiara inamaanisha nini? Kitamu mno. Kwa hivyo chakula hiki ni asali kumaanisha ni kitamu mno. Mfano wa pili, Ali ni mlingoti. Ali ni mlingoti. Hii inamaanisha ni mrefu sana. Ali ni mrefu sana. Mfano wa tatu, baba ni simba. Baba ni simba, ambayo inamaanisha ni mkali. Ni mkali. Kuna ya nne, Musa ni sungura. Musa ni sungura kumaanisha ni mjanja. Tano, mgeni huyu ni fisi. Mgeni huyu ni fisi, ambayo inamaanisha ni mlafi, kama ako na hii tabia ya fisi ambayo ni ulafi. Swali hili, mfano wa sita, swali hili ni boga. Swali hili ni boga ambayo inamaanisha ni rahisi kujibika. Sasa kuna hii ndio mifano, hii ni baadhi ya mifano ya istiara. Mada yetu ndogo ni sentensi zenye tamathali. Kwa hivyo tutaangalia mifano katika sentensi hapa. Kuna mfano wa kwanza ambao rafiki yangu ni kinyonga, siwezi kumwamini. Rafiki yangu ni kinyonga, siwezi kumwamini. Mfano wa pili, maji tuliyoyaogelea ni barafu. Maji tuliyoyaogelea ni barafu. Mfano wa tatu, kicheko cha mlevi yule kilikuwa randi. Kicheko cha mlevi yule kilikuwa randi. Mfano wa nne, gari hili ni kobe, alifiki shuleni leo. Na mfano wa tano, Mwalimu Tindi alitupatia maswali bora kabisa. Katika mifano hii yetu hapa, mfano wa kwanza tunasema rafiki yangu ni kinyonga. Rafiki yangu ni kinyonga, siwezi kumwamini. Kumaanisha nini? Huyu rafiki ni kigeugeu. Huyu rafiki ni kigeugeu kama kinyonga, hawezi aminika. Mfano wa pili, maji tuliyoyaogelea ni barafu. Yale maji ambayo tulitumia kuogelea ni barafu. Kumaanisha nini? Ni baridi sana. Haya maji yalikuwa baridi sana. Kuna mfano wa tatu hapa, kicheko cha mlevi yule kilikuwa randi. Kicheko cha mlevi yule kilikuwa randi. Kilikuwa hiki kicheko cha huyu mlevi kilikuwa na sauti kama ya randi. Mfano wa nne, katika mfano wetu wa nne hapa, gari hili ni kobe. Alifiki. Gari hili ni kobe, alitafika shuleni leo. Kumaanisha nini? Hili gari linaendeshwa ama linaenda kwa mwendo wa polepole kama vile kobe huwa anatembea. Na mfano wa mwisho, Mwalimu Tindi alitupatia maswali bora kabisa. Mwalimu Tindi alitupatia maswali bora kabisa, ambayo inamaanisha nini? Haya maswali yalikuwa rahisi sana kuyajibu kama vile ambavyo tumesema hapa. Kwa hivyo hayo ni matumizi ya istiara katika sentensi ambayo sasa tumeangazia na tukaona kwamba unalinganisha ama unafananisha vitu viwili bila kutumia hiki kifananisho kama ambacho kinatumika katika tashbihi. Ni hayo kwa leo, muwe na siku njema.